Online TV.
Naomba nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe Mheshimiwa Spika kukubali jioni ya leo kutuapisha kutekeleza tendo la kikatiba ili uwe ni mwanzo wa kutenda majukumu yetu ya kibunge. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, natamani niseme neno moja ingawa nimeambiwa nitoe shukurani, lakini nalo litaambatana na shukurani. Tumechelewa kuja kula kiapo cha uaminifu kuanza kazi tuliotumwa na wananchi. Mheshimiwa Spika, isichukuliwe kwamba ilikuwa labda ni kukwepa majukumu yetu, lakini Mheshimiwa Spika, kama unavyojua wewe ni mzoefu na wewe pia ni mwanachama kutoka katika chama cha siasa. Mheshimiwa Spika, baada ya matokeo ya uchaguzi ililazimu chama chetu kifuate mkondo mzito wa kupitia maoni ya watu wetu, kukaa vikao vya chama chetu na kujiridhisha hatua kwa hatua kwa kila jambo ambalo tunataka kuliamua na kulifanya. Mheshimiwa Spika, ninao furaha kukuambia kwamba uwepo wetu leo hapa una baraka ya Mwenyezi Mungu, una baraka ya chama chetu na una baraka ya wapiga kura wetu. Kwa hivyo uwepo wetu hapa ni uwepo ambao umekabilika katika ngazi zetu zote. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, usiwe na shaka juu ya ubunge wetu huu ambao leo tumeapa hapa. Mheshimiwa Spika, kwetu Zanzibar, naomba niseme neno hili la mwisho. Baada ya matokeo ya kura, baada ya matokeo ya uchaguzi, tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa. Niwapongeze sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kutuongoza vyema katika kufikia makubaliano ambayo tuna amani wataiweka visiwa vyetu vya Zanzibar katika hali ya usalama na utulivu. Mheshimiwa Spika, kuna maneno mengi, wakosoaji wetu wanasema mengi kuhusiana na uamuzi wa chama chetu, lakini Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie chama chetu kina uongozi imara kuanzia tawi hadi taifa. Maamuzi yaliyoamuliwa na viongozi wetu wa juu ni maamuzi ambayo yamezingatia maslahi mapana ya taifa na maslahi ya Wazanzibari na uhai wa watu wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie kwamba wale wanaokebehi na wale wanaodharau mapatano yale, muda utawajibu na wataonea aibu kauli na matendo yao. Mheshimiwa Spika, tumezoea kushuhudia chaguzi za Zanzibar zikituacha na makovu. Mwelekeo wa sasa wa rais wetu wa Zanzibar, tukio moja ambalo analifanya kila Ijumaa kwenda katika misikiti mbalimbali akihubiri amani na maridhiano ya kweli, ni ushahidi kwamba anamkabidhi Mwenyezi Mungu maneno yale. Hali kadhalika makamu wa rais naye kwenda katika nyumba za ibada kila Ijumaa wakihubiri neno la amani, neno la maridhiano, ni mambo ambayo kila Mtanzania anapaswa kuyaunga mkono. Hatutarajii kwamba kuna Watanzania bado wanadharau hatua hii njema. Mheshimiwa Spika, Zanzibar ni visiwa vyetu na mambo ya Zanzibar ni ya Watanzania wote, ingawa yanatuhusu zaidi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, tumeamua Zanzibar kuyasamehe yaliyopita, ingawa tutayakumbuka kwa ajili yasijirudie tena yakatokea tena. Mheshimiwa Spika, mwisho nimalizie nikwambie kwamba tumeridhika na hatua zote ambazo zinachukuliwa na chama chetu katika kuleta umoja wa Zanzibar na Tanzania hii. Tutabanana hapa hapa Tanzania na tutarekebishana hapa hapa Tanzania. Hatutakwenda Ujerumani wala Canada kwenda kulalamikia mambo ya Tanzania. Mwisho nipende kusema kwamba tuko wabunge wanne na wenzetu kadhaa wa vyama vya upinzani. Kiujumla, Mheshimiwa Spika, tuko kidogo sana. Mheshimiwa Spika, naomba uwape salamu CCM. Udogo wetu wasiuchukulie poa. Nikuombe uambie CCM, Mheshimiwa Jenista ananisikia, udogo wetu wasiuchukulie poa hata kidogo. Tumejipanga kweli kweli kuwawakilisha wananchi katika yale ambayo yatawaletea maendeleo kwenye nchi yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niseme asante sana na kushukuru sana. Asante.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Khatib Said Haji. Zanzibar oye!
Tunakuhitaji sana.
Bahati nzuri wewe ni mwenzetu, tumefanya kazi miaka 5 iliyopita, unazifahamu vizuri sana korido hizi, na kwa kweli tumefarijika sana Mheshimiwa Rais kuturudishia tena wewe ili tuweze kufanya kazi pamoja. Tunaamini kazi yetu inayokuja itakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi, maana wewe ni kiungo muhimu sana kati ya bunge na serikali. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa wabunge hawa wanne ambao wamekula kiapo jioni ya leo kukamilisha azima yao ya kuwawakilisha wananchi, na walichaguliwa, hawa ni wabunge wa kuchaguliwa wote wanne kutoka majimbo ya kule Pemba, na majina yao kama ilivyo ada tumeyapata kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama walivyoeleza, walichelewa kidogo kufika, lakini hamna kanuni waliovunja, bado wako katika utaratibu tu mzuri. Na bahati nzuri leo wametoa salamu kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, siku ambayo chifu mnadhimu mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama yupo. Kwa hiyo atafikisha hizi salamu kwamba wajipange, wingi si hoja. Nyumba hii ndiyo nyumba ambayo Watanzania watapenda kusikia hoja mbalimbali zikichakatwa, mambo yakizungumzwa humu, mipango ikipangwa, bajeti zikipangwa, kila kitu kikizungumzwa humu ndani. Kwa hiyo niungane nanyi kwa wale wanaojaribu kukimbia nchi na kadhalika. Basi leo nisiseme chochote itoshe tu kusema kila laheri, maana kuna baridi huko alafu nakimbia nyumbani joto zuri kama hili yataka moyo, na hasa mwezi kama huu wa Desemba huu kule kweupe, baridi komesha. Hamna sababu ya kukimbia nchi yetu. Nchi hii ni nzuri, na kama ambavyo tumeimba kwenye wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunachohitaji ni amani, umoja, ushirikiano, mshikamano. Rais wetu wakati anaapa hapa Dodoma kushika nafasi hiyo alisema, na narudia mara kwa mara, kwamba uchaguzi umeisha. Uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba umeshamalizika. Sasa tunasonga mbele, na kinachoendelea hapa ni kuendelea kukamilisha bunge katika wingi wake. Bunge likiwa limekamilika linakuwa, yani likiwa na wabunge wote, sio kukamilika, likiwa na wabunge wote linakuwa na wabunge 393. Mpaka sasa hivi nadhani bado 10 tu. Kwa hiyo tayari kwa maana ya uendeshaji wa bunge tunayo quorum ya kutosha kabisa bila wasiwasi wowote ya kuweza kuendesha bunge na kufanya maamuzi yoyote yale ya kibunge. Kwa hiyo nakushukuruni sana na niwahakikishie sisi kama uongozi wa bunge tutalinda kabisa haki zenu, na kama ambavyo wanasema mara kwa mara, ni wajibu wa spika kuhakikisha kwamba wabunge walio wachache wanapata haki ya kusikilizwa. Basi na hoja zao kama ni nzito, walio wengi wataamua. Kwa hiyo walio wengi watapata haki ya kuamua, na walio wenye mawazo ya wachache watapata haki kabisa ya kusikilizwa, na wakiweza kuwashawishi walio wengi, uamuzi wao unaweza ukawa ndio uamuzi utakao kuwepo. Mimi kama spika na wasaidizi wangu wote, naibu spika, wenye viti na kadhalika, tutahakikisha haki inatendeka. Niwahakikishie Watanzania, bunge letu liko imara kwa ajili ya kuwatumikia, na waheshimiwa wabunge wako nchi nzima, sehemu mbalimbali, baadhi yao majimboni, wanaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Kwa tarehe ambayo katibu wa bunge ataitangaza katikati ya mwezi Januari, tutawahitajia wabunge wote kurudi hapa Dodoma tayari kuendelea na kazi. Nimalizie kwa kusema wabunge wote tuliowaapisha hapa Dodoma toka zoezi hili lianze ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kamili kabisa, na wakati tutakapofika basi wafike hapa ili waendelee kutekeleza majukumu yao ya uwakilishi kwa Watanzania, majukumu yao ya kuishauri serikali, ya kuisimamia serikali na masuala mengine ambayo tutakuwa tumeyapanga katika ratiba yetu kama bunge. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwatakie kila laheri wakati huu wa mwisho wa mwaka.
Christmas njema basi na heri ya mwaka mpya wa 2021.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.